Sisi tunasema dirisha, hao wanasema dariche. Kenya na Irani iko na uhusiano ya mbali sana, uhusiano ya kitarehe, uhusiano ya kibiashara, uhusiano ya kikabila. Kuna baadhi ya kabila kwa sababu ya kuona imetengezeka kabila tuko nazo nyumbani ambazo wanaitwa Mabaluchi, wameoana na watu wa nyumbani nini, lakini asili hao Mabaluchi wametoka Irani. Kibiashara tunaona kwamba toka miaka zaidi ya 300, 400 wa Irani na wa Kenya tulikuwa tunafanya biashara. Na hii yote ambayo nasema sio Kenya tu, East Africa yote, yani Kenya, Tanzania, Burundi, nini, wa nchi zote zenye tunaweza sema ziko kwa East Africa, hata upande pia ya tuseme Madagascar, Comor, nini na nchi kama hizo zote zina uhusiano ya ndani na ya mbali sana na Irani. Wacha niwaelezee kilugha tu kwa upande ya Kiswahili. Sisi tunasema gari, hawa wanasema pia gari. Sisi tunasema dirisha, hawa wanasema dariche. Sisi tunasema hewa, hawa wanasema hawa. Sisi tunasema pilka pilka, hawa wanasema pelk pelk. Sisi maneno mengi, yani tunaweza sema Irani na Waswahili, sio Waswahili ambaye tunasema kama nini, yani watu Waswahili, yani ambao watu wanazungumza Kiswahili wako na uhusiano ya mbali sana. Tukirudi nyuma zaidi pia tunaona kwamba Irani kuna sehemu ambayo kwa ajili ya biashara ambazo zilikuwa zikifanyika katu tunavyosema kuna wanini walikuwa Wabaluchi ambaye ni Wairani wanaishi Afrika. Kuna Waafrika ambayo wako huku Irani, wanaishi huku Irani na ni Waafrika kabisa, yani Waafrika kabisa wameishi huku, wamekuwa huku, wako na mji, yani town yao. Ukienda huko unakutana tu na Waafrika kabisa, unaweza sema umeenda Afrika.